Mwenye umri wa miaka 37 na familia ya watoto watano ya kuwa mwalimu huenda ikatimia baada ya kuamua kurudi shuleni akiwa na nia ya kupata alama ya cha ongeza au zaidi. Hii ni baada ya kufanya mtihani wa mwaka jana na kupata alama ya cha ondoa anayokisia haitamfaa kuafikia ndoto yake. Mike Agongo na mengi zaidi.
Wasemavyo Waswahili, elimu ni ufunguo wa maisha, na Mama Ann Otindo alielewa maana kamili ya msemo huu kabla ya kuamua kurudi shuleni na kuanzia kidato cha kwanza mwaka 2017 akiwa na umri wa miaka 34.
On the year 2017, I decided to go back in class because without education in this world, you cannot live good. The life will be hard. So I decided to go back in class. 2020, I have done my exam and got a C.
Mumewe Peter Wamalwa anasema alimuoa akiwa katika kidato cha kwanza na baada ya kukaa kwenye ndoa kwa muda mrefu aliamua kumregesha shuleni apate elimu bora ilivyokuwa ndoto yake.
Anapenda sana kusoma, nikamuuliza, "What is the meaning of this?" Akaniambia, "Ukinipeleka shule mimi nitafanya nini? Nitasoma." Sasa I opted, nikampeleka shule kama first born wake ako class 6.
Hata hivyo, alama ya C ondoa aliyoipata kwenye mtihani wa KCSE uliotangazwa juma lililopita haikumridhisha kabla ya kuamua kurudia kidato cha nne katika shule ya upili ya Musoho, kaunti ya Bungoma.
I read between the lines from her face. Nikaona she was not contented. Sasa baadaye nikamuuliza, hata mimi nikamwacha nikaenda nikalala.
For those ladies who are here expecting to go back in class, let me advise you that marriage is not a career. Let marriage come after a career.
Ni jukumu lililopelekea mbunge wa eneo hilo Majimbo Kalasinga kuingilia kati na kumlipia karo ya mwaka mzima pamoja na mahitaji mengine muhimu. Mbunge huyo kadhalika amejitolea kuwasaidia watoto wa mama huyo, akiwemo mwanafunzi wa kidato cha kwanza katika shule ya upili ya Teremi aliyetumwa nyumbani kufuatia ukosefu wa karo.
And my support will be such because my purpose of going to parliament is to support this education. So I've decided today that she goes back to school to improve on the C minus, and I know any step from that C minus is either C plus and above, and that is university direct. So I want to see for the first time in my constituency a lady who decided just while in her marriage to go and do secondary life to go to university.
Hali sawia ikishuhudiwa kwa mwanafunzi Millicent Nyongesa kutoka shule ya upili ya Bwake anayetoka katika jamii maskini akipata fursa ya kulipiwa karo na mbunge huyo. Mamake ni mlemavu wa kusikia huku babake akiwa mlevi chakari, hali ambayo hawawezi kukidhi mahitaji yake.
Sasa nilikaa chini na nikawaza, nikasema ama nijinyonge ama niweze kuwa mtoto street child. Nikasema afadhali niende nitafute namba ya mbunge ambaye anaitwa Majimbo Kalasinga ili aweze kunisaidia maisha yangu yaweze kuwa mazuri huko mbele. Pia mimi nikishafaulu nisaidie wenzangu walio kama mimi. Niko na muahidi niko naenda kusoma kwa bidii, moyoni mwangu huwa natamani kuwa daktari ama mwalimu wa chemistry.
Na nataka nikusaidie mpaka umalize uende university ukuwe mwalimu ama ukuwe nurse. Ile kitu nataka. That is the only best gift I can give to this very young girl. And the rest and many and many who will reach me, I will support them.
Mwalimu mkuu wa shule ya Bwake akisema Millicent Nyongesa ana uwezo wa kufanya vizuri akifadhiliwa.
Amejiweka vizuri, wengine walipata mimba wakaanguka shule, lakini her she has maintained, amekuja her first term she has managed to get a C minus. I'm sure mheshimiwa, with this support that you are giving her, this girl, the minimum, the least anaweza kupata ni C plus.
Kutoka kaunti ya Bungoma nikiarifia TV47, mie ni Mike Kaguongo.